Sadakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye jukwaa la KTN, tukiendelea kuangalia nafasi ya mtoto wa kike katika jamii. Jana ikiwa ni siku ya kimataifa ya kumsherehekea mtoto wa kike. Studioni namhusisha Anna Katuki ambaye ni mshauri wa masuala ya jinsia na ujumuishaji katika shirika la Plan International Kenya, na vilevile namhusisha Purity Jebor ambaye ni mshirikishi wa vijana wa shirika la Collaborative Center for Gender and Development. Naam, tukiangalia masuala mengine yanayoathiri mtoto wa kike, sheria ambazo zimetungwa kumlinda mtoto wa kike humu nchini zinatosha na zinafuatwa inavyostahili?
Sheria tumetunga. Ukitembea mara mingi duniani utasikia kwamba Wakenya tunapenda kuandika sheria, na pia sisi ni wasomi tunaandika sheria mingi, lakini kama vile tulivyosema awali, ile kuipatia hela ama kuibudget, ile kuimplement, hapo ndio tunakosa. Lakini yote 9 10 ni kwamba ni muhimu hizo sheria zikiwa. Tumekuwa na ile kwa miaka kadhaa sasa, tumekuwa na tunaita Sexual Offences Act. Tunajua ile vita ambayo ilikuwa ndio tuweze kupata Wakenya waweze kupata sheria kama hiyo. Tuko na policy ambayo inasaidia ile tunaita Adolescent Health Kenya. Wizara ya Afya iko na sheria na ile tunaita frameworks ya kuhakikisha ya kwamba sexual reproductive health inapeanwa kwa ile njia ambayo inastahili kulingana na sheria zetu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mtoto msichana akishajua haki yake, akishajua ukweli wake, inakuwa rahisi kabisa yeye kujitetea. Ningependa niseme pia kama saa hizi Plan International tunasaidia Wizara ya Afya kutengeneza ile tunaita gender policy ambayo itatumika the next 5 years. Na jambo ambalo tunasaidia Wizara ya Afya kujua ni ya kwamba elimu ni ya muhimu sana kwa mtoto msichana. Kwa hivyo tunaweza tukakuwa tukaongelea triple threat, mambo mengine, lakini kama mtoto hana elimu itakuwa vigumu sana. Tukienda kwa ile hali tunaita ya afya ya samani security, tumejua ya kwamba serikali imekuwa ikisema kuna policy ambapo Mkenya ajihisi akiwa secure, lakini ikikuja ile tunaita, umeona serikali imepatiana 150% additional budget kwa ile board tunaita anti-FGM board ama anti-female genital mutilation board. Hilo ni jambo zuri tunajivunia kwa sababu inamaanisha serikali iko na ile nia ya kutaka kuangamiza FGM, kwa sababu tulisema hapo awali FGM inafungua njia ya mtoto msichana kutokuwa na ile maisha ambayo inamlead kuwa fulfilled. Kwa hivyo sheria tunazo. Ile jambo ambalo kama mashirika yasiyo ya kiserikali na hata citizens wa kawaida tunahitaji kusukuma kila siku, wacha serikali iweze kuweka pesa pahali ambapo kuna stahili. Hao wasichana ndio watakuwa wanaweza kufanya kazi kwa serikali miaka 10 ijayo, 20 ijayo. Wakiozwa wote, wakitoka shule wote ama wafe, serikali itatoa wafanyikazi wapi?
Purity, maoni yako ni yapi kuhusiana na sheria na sera ambazo zimebuniwa za kumlinda mtoto wa kike humu nchini na pia matumizi yake?
Matumizi juu kila siku ukiangalia news iko maneno tu na ufisadi. So unapata accountability ni mikakati ambayo pia sisi wananchi inafaa pia we hold our duty bearers to account. Juu wakati hiyo pesa inaenda kwa ufisadi, inamaanisha ile hospitali ambayo ingefaa ikusaidie itawahi kusaidia. Ile barabara mbaya ambayo watu wamegongwa kwa hiyo barabara itaendelea tu kumaliza watu. So wakati tunaongea maneno ya utumikaji wa pesa za umma, hapo ndio pia tuko na shida sana. Tunaona saizi government ya saizi inajaribu kuweka mikakati, lakini hatujui kama bado ataendelea hivyo. Lakini pia wakati pia tunazungumza maneno ya sheria, kama mwanamke hana pesa mfukoni, hakuna vile pia yataendelea. So kuna hii policy ambayo inaitwa Women Economic Empowerment ambayo bado iko kwa the State Department for Gender, na pia kuna ingine ambayo inaitwa Care Policy. So now the Care Policy itakuwa inaangalia ile kazi za wanawake ambayo utamaduni wetu unasema kazi ya mwanamke ni nyumba, nyumba yako ikianguka ni wewe ndio unalaumiwa, usipopata mtoto ni wewe ndio unalaumiwa, watoto pia wasipofanya vizuri kwa shule ni Mwanamke anakuwa blamed. So unapata hii care policy itakuwa inapatia the economic value ya unpaid care work. Juu ukiangalia Nairobi kuna utafiti ambayo Oxfam ilifanya na ilipata kila siku mwanamke Nairobi anatumia 11.1 hours on unpaid care work. So unapata hiyo hours ambayo imebaki hata ya kufanya kazi ya kumpatia do hakuna pesa. Lakini pia hii ya WE policy itasaidia sana nchi ikue na miradi ambayo itakuwa inamsaidia mwanamke akuwe na pesa mingi mfukoni. Juu wakati mwanamke ako na pesa mfukoni, atakuwa na sauti, anaweza jiamulia decision zake, na pia atakuwa na uwezo wa kuamua ni kitu gani itakuwa inafanyika kwa mwili wake.
Naam, asante. Tofauti ya nafasi ya mtoto wa kike katika mataifa yanayoendelea tunaziita developing countries na yale mataifa ambayo yamestawi developed countries ni ipi? Wapi ambapo tunashindiwa, tunaachwa nyuma na wapi?
Ningependa niseme ya kwamba ijapokuwa kutakuwa na tofauti ya zile mambo ambayo mtoto msichana anapitia kwa nchi ambayo inayoendelea na nchi zilizostawi, bado mtoto msichana atakuwa anapitia shida kadhaa. Lakini ningependa niseme ya kwamba tumeona kwa ile data ambayo iko available tayari, nchi ambazo zimestawi zimeweza kusukuma ya kwamba kuwe na masomo kwa kila mtoto. Na tumesema ya kwamba mtoto akishapata masomo inamfungulia njia zote kwa maisha yake, inamuondoa zaidi kwa zile shida ambazo angepitia. Ukiangalia mambo ya climate change kama tulivyosema, unapata ya kwamba ndio climate change ina affect karibu dunia mzima, lakini kuna serikali ambazo zimestawi zimeweza kuweka mikakati kuhakikisha ya kwamba zinakinga wananchi wao na hizi vitu. Pia sisi kama nchi ambayo inaendelea tumekuwa tumefanya zile effort zetu. Ile jambo I think ningependa niseme ya kwamba tunahitaji tuwe na ile tunaita leadership ambayo ina nia ya kuweza kutumikia watu wao. Wale watu ambao wako kwa uongozi waweze kutumia pesa kuweza kusaidia watoto kuingia kwa ile usaidizi. Jambo jingine ambalo linatufanya tuachwe nyuma, kwa sababu nchi nyingi ambazo zinaendelea zinaweza kuwa ziko Afrika, Asia, tuko na utamaduni ambao mara mingi kwa saa hizi hautuletei manufaa. Unapata ya kwamba huko nchi ambazo zimestawi huwezi ukapata mara mingi mtoto anatolewa shule ili aende aolewe akiwa na miaka 10. Utaweza ukapelekwa jela. Jambo jingine ni kwamba tumeweza kufanya kazi kama Plan International na watoto ambao wako kama Mathare, Kibera, area zingine kama huko Northern Kenya, Mombasa. Unapata ya kwamba watoto wakipitia dhuluma, wakitaka kwenda kuripoti pali yoyote, kweni kwa gender desk pali popote, unapata ya kwamba wanasema wacha tutatue hizi shida zetu hapa kifamilia, kwa sababu hii ni culture na hii itatuletea aibu. Huko nje kama tunakuwa na ile tunaita hotline ambayo watu wanapaswa kuwa wanapiga simu wana report. Lakini sisi wenyewe tunahitaji tuweke pesa kwa ile system ambayo tuko nayo ili iweze kufanya kazi. Hiyo itatupa utofauti.
Kuna kitu ambacho umekitaja Ana kikanifanya niwaze. Sijasikia visa vya ukeketaji kwenye mataifa ya magharibi. Ni kama ni tamaduni ambayo haipo kwenye baadhi ya mataifa na pia jamii kabisa kwenye mataifa hayo. Ni kitu ambacho labda kinatoka zaidi Afrika. Pia unaona kuna vile vile zile ishara ambazo watu wamebuni kwenye mitandao kwenye mataifa hayo za kuwa mtu akiwa anadhulumiwa kijinsia anaweza kutoa ishara hizo na mwingine akazifahamu. Sijaziona zikitumika kwenye mataifa yetu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na vile vile nafasi na tofauti ya mtoto wa kike kwenye mataifa yaliyoendelea na yanayoendelea na yale yaliyostawi?
Ya kwanza juu maneno ya sexual reproductive health ndio ina affect wasichana sana. Unapata huko abroad wame embrace sexual reproductive health education. So unapata mzazi anakaa na msichana wake chini ama kijana wake, anamfundisha. Juzi niliona governor wa Kericho akisema alimsikiza bibi yake akifundisha mtoto wake wa kiume, wakati ukishikwa hapa unapiga kelele, mtu akikushika hapa, na yeye alikuwa anafanya kazi yake. So wakati aligeuka nyuma akaona kwenye mama anaambia mtoto ashike, akashtuka sana. Na unaona like haifai tushtuke. Juu wakati unaambia mtoto wako, wakati mtu anakushika hapa inafaa uniambie, mtu akikushika hapa inafaa uniambie. So mtoto atakuwa na hiyo openness ya kukuambia, na pia wazazi wakuwe marafiki na watoto wao. Alafu pia kitu nyingine pia wameweka mikakati ya Ya mental health. So unapata kuna hiyo mental health ni kitu ambayo imekuwa already mainstreamed. Unaona Kenya tu ndio tumekuwa na hiyo policy time ya COVID. So na bado hatujaweka ile infrastructure na pia pesa bado ni shida. Lakini unapata huko wakati mtoto pia anafeel yuko sawa, kuna nambari ambayo anaweza piga ama hata anatembelea hiyo hospitali na mtu anamshughulikia. Na ya mwisho zaidi ni masuala ya social protection. So unapata huko kama familia yenu bado hamko sawa maneno ya kifedha, government inawapatia zile tokens ambayo inawasaidia to keep going, hamlipi shule. Lakini Kenya maneno ni tofauti kabisa.
Tofauti. Naam.
Yeah.
Naam, asante. Nafikiri pia katika kitu alichokitaja Purity, lugha ambayo wazazi wengi wanatumia. Sisi hutumia lugha za kuziba maneno, unaita kitu ua, unaita kitu kingine, na mtoto mwisho wa kuisha akija kukupatia ripoti, hata kama amedhulumiwa kijinsia, anatumia maneno ambayo we mwenyewe huwezi kujua kwamba anasema kitu gani. Nafikiri pia katika lugha ni muhimu wazazi watumie lugha ambazo zinaeleweka mtoto anapodhulumiwa, hata kotini inasaidia. Lakini tukiangalia swala la nafasi ya kiongozi ama jukumu la kiongozi mwanamke ambaye yupo kwenye uongozi tayari katika kutengeneza nafasi nzuri ya mtoto wa kike ambaye anakuzwa, jukumu hili wanalitekeleza inavyostahili?
Viongozi wetu wa kike ambao wameweza kupata nafasi kwa leadership, iwe ni zile za kipolitics, iwe ni zile za hata maofisi fulani fulani, ningependa kusema ya kwamba ipo kazi, kwa sababu tulipoanza ilikuwa ya kwamba nafasi za uongozi zimejaa wanaume, na ndio maana wanawake wakaanza kupigana ili waweze kuingia kwa hizo nafasi za leadership.
Nafasi.
Tumeona of course kama hiyo sexual policy ambayo imekuja iliweza ni wanawake waliweza wakapush mambo ya protection, mambo ya return to school policy, mambo ya sodo, wamekuwa wakiongea sana kwa hayo mambo, lakini ndio kuna kazi.
Asante. Purity, maoni yako ni yapi kuhusiana na jukumu la kiongozi mwanamke katika kusukuma nafasi nzuri ya mtoto wa kike?
Unaangalia ile one of the treaties ambayo Kenya sign into, tunaangalia the Maputo Protocol and Generation Equality Forum, na unapata kuna zile commitments ambayo the president alicommit on behalf of Kenya, masuala ya kukuwa na gender policies in all the counties. So all the women reps inafaa wanahakikisha kaunti yake inakuwa na hiyo policy. Unaangalia pia masuala ya the gender sector working group, inamaanisha pia wako na kazi ya kuhakikisha governors pia wamesaidia hizo sectors pia zikuwe developed. Lakini pia cha msingi pia ni kuhakikisha inaitwa gender based violence recovery centers, ambayo pia inahakikisha wakati dhulma pia inafanyika mko na health facility ambayo pia mnaweza enda. So tunaangalia masuala ya how pia kuhakikisha wame strengthen gender based violence pathways, lakini tukiendelea pia tukiona pia wenye pia wameendelea kufanya kazi, tumeona kaunti zao inaendelea vizuri sana.
Naam, nikisalia kwako, labda tukiangalia swala la vile vile changamoto za kipekee Purity ambazo zinaathiri mtoto wa kike ni zipi? Zile ambazo ziko tofauti kabisa lakini zinasalia tu kuathiri mtoto wa kike peke yake.
Ukosefu wa menstrual hygiene products and services ni ya kwanza. Ukosefu wa youth friendly health facilities pia ni shida, lakini pia the cultural practices. Ukifanya hiyo analysis unapata hizo mila na utamaduni ina affect wasichana sana ukicompare na watoto wa kivulana.
Naam, na kuna suala lingine ambalo tulikuwa tunalizungumzia awali la changamoto za kipekee, lakini vile vile pia tukiangalia mtoto wa kiume. Wengi wanahisi mtoto wa kiume ameachwa nyuma, na nafikiri kunayo siku ya kimataifa ya mtoto wa kivulana ama wa kiume ambayo wengi hawaifahamu na imekwenda sambamba na siku ya kusherehekea nafikiri vyoo. Kwa hivyo inaleta pia ile shauku kwamba hii siku ipo ama haipo. Mtoto wa kiume ameachwa nyuma wakati tunapopigania nafasi za mtoto wa kike.
Ama boys hawajachwa nyuma, lakini issue ni Masuala ya vijana, tunataka pia wazazi wetu our dads, our uncles to raise their voices kama venye our mothers and aunties are doing the same. So hatujawacha nyuma. That is why ukiangalia all the policies ya government inahakikisha inaweka kila mtu akue usawa, lakini cha msingi kabisa, ile kitu ambayo tu labda tu amebaki nyuma ni kuprotect the girl child. Juu wakati our brothers sasa wata come in to support and protect us, then hizi dhulma zote ambazo tunaona hazitafanyika. Juu kama budget ya family planning this year, this current financial year ilikuwa reduced. So hiyo ndio kenye pia the women reps wangekuwa hata wametoa sauti, lakini pia the male MPs pia hawa waseme, tumeona hii study ambayo Kenya National Bureau of Statistics pia ilitupatia, tumekuwa na uongezeko wa watoto wachanga wanapata watoto. So pia hawa the male leaders pia wangetoa sauti na waseme hii pesa iongezwe ndio hii namba ikuwe reduced.
Ana, nafasi ya mtoto wa kiume imesahaulika tunapopigania nafasi ya mtoto wa kike, ama bado ipo tu, ni vile ambavyo wanaume wanahisi kwamba haipiganiwi na haipaziwi sauti kwa sana?
Mtoto wa kiume hajasahaulika kwa sababu ukiangalia kama vile Purity amesema, tuko na utamaduni na ule ambaye ndiye power holder ni mtu yote wa kiume kwa society yetu. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo amesahaulika, lakini hatuwezi tukakataa tukasema ya kwamba wanapitia pia dhuluma, hizo namba zipo. Lakini ukiangalia kwa nyumba kama kuna school fees imekosa, itakuwa zaidi mtoto wa kike atakoma kwenda shule ili mtoto wa kiume aweze kwenda shule. Na ndio maana tunasema kwa ile kazi ambazo tunafanya tukuwe na ile tunaita partnership na vijana wetu, waume wetu, hata pia baba zetu na wale tunaita power holders kwa society ambao ni wa kiume, waweze kutusaidia kwa hii kazi, kujua ya kwamba mtoto awe wa kike wa kiume anahitaji kuwa na usawa na kuwa na haki yake alivyo hivyo. Na si kwamba kila wakati mtoto msichana awe ndiye anatoka ndio ile kijana aweze kuendelea mbele.
Naam. Tumezungumzia vile vile na Purity swala la changamoto za kipekee ambazo zinamkumba mtoto wa kike. Alikuwa ametaja swala la kupata sodo wakati wa hedhi. Ni masuala gani mengine ambayo ni ya kipekee yanamwathiri mtoto wa kike peke yake?
Kwa sasa hivi haswa kwa nchi yetu tumeona na ile data ambayo imetoka Kenya National Bureau of Statistics ambao wameweza kutoa, na wanatoa information kila mwezi, kila wiki kuhusu masuala tofauti, na wanaweka hiyo information kwa website yao. Jambo la kwanza tumeona watoto wa kike wanaozwa mapema. Mara mingi inaweza kuwa ni familia zimeamua hivyo kwa sababu waweze kupata mahari ama mali ili waregeshe mahali waliopoteza ama waweze kusomesha na mtoto wa kiume. Jambo jingine ni ya kwamba hatutaepa kusema ukeketaji wa watoto wasichana ambao unawaathiri wao peke yao unawasaidia. Nimejua ya kwamba ukikata kiungo cha mtoto msichana kupitia ukeketaji, unakata kiungo ambacho kiko na 8000 nerves. Na tunasema ya kwamba tukisema watu ambao walemavu, watoto hao ukishawatoa kiungo, tunasema mtu mlemavu ni yule mtu umemtoa kiungo yake. Inamaanisha watoto wote, mwanamke yote amepitia ukeketaji ni mlemavu. Tungesema kijana atolewe sehemu yake ama mkono yake, itakuwa ngumu sana. Jambo jingine ambayo tunaona ni kitu tunaita teenage pregnancies. Zinaweza zikakuja kwa sababu mtoto hajapata elimu ya kutosha. Inaweza zikawa ya kwamba mara mingi hata kuna tunaita peer pressure, kwa sababu wakiwa kwa mtaa wanasema huyu ameamua kwenda kuanza nyumba yake, ama alienda akaolewa na mtu ako na pesa, ningependa nitoroke umaskini niende niolewe. Hizo ni kuna zile vitu ambazo zina mlenga yeye mtoto msichana. Hatuwezi tukaacha ile tunaita gender norms, social norms ambazo ziko amfu. Iwe ni kwa lugha yetu, iwe ni kwa mafikira yetu kuhusu mtoto msichana.
Naam, asante. Kwa kumalizia kwa dakika moja alafu tumpatie fursa Ana amalizie. Tumemwezesha vya kutosha mtoto wa kike wakati tunapompigania, tumemwezesha yeye mwenyewe vya kutosha?
Bado Juu bado statistics inatuambia bado hata hatujaanza safari. So kuna mengi ambayo inafaa tufanye kama serikali, kama pia CSOs, lakini pia kama sisi the big girls pia tuko na responsibility kuwasaidia our young sisters to know who they are, na pia wakuwe na confidence ya kujieleza, na pia wakuwe na uwezo wa kukubali na kukataa mashauri ambayo wanaambiwa.
Naam, asante. Ana, kwa kumalizia maoni yako ni yapi?
Ningependa kusema ya kwamba tuko na kazi mingi sana, na ni kwa sababu kila uchao tunakuwa na ile tunaita a myriad of problems ambazo zinatokea. Tulikuwa tuna kitambo tunasema tunapigana na FGM, ilikuwa ndio swala. Hatukuwa tunajua climate change itakuja itu affect namna hii. Hatukuwa tunajua pandemic itakuja itupige hivi. Kwa hiyo Peter akisema kuna kazi na hatujaanza ni kweli, kwa sababu kila uchao changamoto zinakuwa kubwa, zinakuwa zinapanuka na zinakuwa zaidi.
Naam, asante mtazamaji, mazungumzo ya leo yatakuwa yanakomea hapo kwa sababu ya muda. Nimekuwa na Anna Katuki ambaye ni mshauri wa masuala ya jinsia na ujumuishaji katika shirika la Plan International Kenya. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Na vile vile nilikuwa nimemhusisha Purity Jebora ambaye ni mshirikishi wa vijana katika shirika la Collaborative Center for Gender and Development. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Nami mtazamaji nimekuwako Hadia Mwasiwa, asante sana kwa kutizama. Mwenzangu Ali Manzo atakuwa anakujia ndani muda usiokuwa mrefu na kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari katika taarifa za KTN leo. Usiende mbali.